Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na lolote, usipitwe na chochote tutakachoposti. Kumbuka tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Na leo tunaenda kupika pishi la viazi, lakini kwa style ya kutumia skewers. Vile vile unaweza kusema ni design nyingine ya chipsi. Pishi hili ni rahisi sana, tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji viazi, hapa nimetumia viazi 5, lakini viazi ni kutokana na idadi ya kiwango, yani kiwango cha chips ambazo unazihitaji. Kwa hiyo kwa mimi nimehitaji viazi 5, na hapa nitatumia viazi 5 vikubwa vikubwa, viazi 5. Ukiweza kupata vile virefu vitakuwa ni vyema zaidi. Kwa hiyo utachonga viazi vyako vizuri mpaka uone umemaliza. Kiwango cha viazi nasisitiza ni kutokana na uhitaji wako. Kwa mimi nimehitaji 5, ila sio lazima kufanya 5, unaweza ukafanya hata zaidi. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usije ukapitwa na chochote kila tunapoposti video mpya uweze kupata taarifa. Kisha utaviosha viazi vyako na kuvisuza mpaka uhakikishe uchafu wote umeisha, vimekuwa safi kabisa. Utachukua kiazi chako ambacho umekwisha kukiosha na kisha utachukua na stiki. Hizi ni stiki zile za mishkaki na ni stiki za mbao, ingawaje unaweza ukatumia hata zile za chuma, ila kwa mimi nimetumia hizi za mbao, na hizi zinakuwa ni ndefu ili zikusaidie kufanya kwa wepesi. Na inasaidia vile vile kwa sababu baada ya kuvichomeka tutakapokuja kukata utaona vinarefuka. Kwa hiyo ikiwa ni sticks zile fupi itakusumbua, haitatoka vizuri. Kwa hiyo utachukua viazi vyako, kiazi chako utachomeka kistiki kwenye kiazi chako. Nilisisitiza ukiweza kupata vile viazi virefu vyembamba itakuwa vizuri zaidi. Na hapa kwenye kuchomeka, kama ni viazi vile vilaini itachomekeka kwa urahisi, ila kama ni vile viazi vyenye ugumu utatumia nguvu kidogo kuhakikisha unachomeka mpaka kipite upande mwingine wa pili wa kiazi. Kisha utachukua kisu chako na kuanza kukata kiazi chako. Na hapa kisu utakichomeka kwenye kiazi kama vile unataka kukata, na utahakikisha kikiwa kinakatika kiazi kinafika mpaka, yani kisu kinafika mpaka kwenye hiyo stick uliyoichomeka. Na hapa hutumii ule mkono wako ulioshikia kisu, hautumii kama kukatia. Wewe unachofanya ni kuzungusha kiazi. Kwa hiyo kiazi ukikizungusha kinazunguka kuelekea kwenye kisu. Na kikiwa kinaelekea kwenye kisu, kisu na chenyewe kinaendelea kukata. Kwa hiyo hapo unachofanya ni kuzungusha mkono wa kiazi. Kizungusha kiazi. Unazungusha kiazi, ule mkono wako ulioshika kisu unakuwa bado umeshikilia tu, wenyewe haukati. Wenyewe unakuwa umeshikilia tu kisu. Kwa hiyo kiazi unachokizungusha ndo kinazunguka pale kwenye kisu. Kwa hiyo na utahakikisha ukiwa unazungusha, hakikisha kisu chako kinafika kabisa kwenye kijiti. Utakisikia kabisa kikiwa kinafika kwenye hicho kijiti, ili kukurahisishia wakati unapokuja kufanya process nyingine inaenda kwa wepesi zaidi. Kama hakitafika kwenye kijiti itakusumbua sana, itakubidi baadaye uje kuendelea kukata zile sehemu ambazo hazikufika kwenye kijiti vizuri. Baada ya hapo utaanza kuvuta. Hapa ndo nilikuwa nasema kisu kifike kwenye kijiti ili utakapokuja kuanza kuvuta ishuke kwa urahisi, ukute baadhi ya sehemu zimeachia. Kwa hiyo utachukua mkono wako mwingine na kuendelea kuvuta, kushusha zile sehemu ambazo ulikuwa umezikata. Na inatakiwa ushushe mpaka uone zimegawanyika vizuri, ila hazijaachana, zinakuwa bado zimeungana. Kwa hiyo zinakuwa zimegawanyika vizuri kutengeneza chips, lakini zinazokuwa katika spiral form. Kwa hiyo utachukua na viazi vyako vingine, utaendelea prosesi hiyo hiyo. Nasisitiza hapa hautumii mkono wako ule wa kisu kwenye kukata, hapana. Hapa una kisu unakishikilia tu kifike kwenye hicho kistick, lakini unachofanya ni kuzungusha mkono wenye kiazi, ni kukizungusha kiazi. Hakikisha kisu kinafika kwenye hiyo stick. Ukimaliza hapo, utatumia mkono wako kushusha ili zibakize nafasi kama chipsi unavyozikata katika hali ile ya kawaida. Utatumia mkono kushusha yale makato ambayo umefanyaje, umeyakata kwa kisu chako. Ukiangalia hapo ni kwa njia rahisi sana na zinabakia nafasi. Kisha utachukua chumvi na kuanza kunyunyiza kwenye viazi vyako, na hapo utatumia chumvi kutokana na mapendeleo yako ya chumvi au kutokana na kiwango cha viazi. Ukiangalia vinaonekana vizuri, makato yake yameonekana vizuri, viko katika hali ya usafi, vinadhifu. Kwa kweli vina muonekano mzuri sana. Tafadhali subscribe, ni muhimu sana, inatusaidia sana kwa sisi kukua, lakini vile vile usisahau kulike, kushare na comment. Utapasha mafuta yako moto kama unavyokaanga chipsi kawaida, kisha utachukua vijiti vyako ambavyo vina viazi na kuvidumbukiza katika mafuta yako. Hapo utatumia mafuta ya moto kabisa, hapa sio moto wa chini wala sio moto wa kati. Moto uwe ni mkali vizuri, usiwe mkali sana lakini uwe mkali standard ya kukaanga chipsi. Kwa hiyo utadumbukiza mishikaki yako, nimesisitiza hizi ni kama chipsi lakini unazipika kwa design nyingine kwa kutumia vijiti hivyo. Kwa hiyo utaendelea kugeuza mpaka uhakikishe vinaiva vizuri. Na cha msingi hapo unavyoziweka katika mafuta, usianze kuvigeuza geuza haraka haraka, utasababisha vipasuke pasuke au vitoke kwenye vijiti vyako. Utaviweka kwenye mafuta uhakikishe kabisa mpaka mafuta yale yenyewe imeanza kuachia. Kwa hiyo unaona kabisa upande mwingine wa chini unakuwa umeshaanza kuiva, ndio unavigeuza. Usivigeuze geuze kwa haraka haraka kwa sababu vitapasuka pasuka, yani vitakuwa vimelainika, vitapasuka. Inatakiwa uviache kwanza vikauke kidogo ndio uvigeuze. Kisha utavitoa na kuweka vilivyobakia. Nasisitiza, hakikisha kabisa mafuta yanaanza kuachia ndio unavitoa. Ukiangalia viazi vyako vimeiva, viko tayari, vina muonekano mzuri. Ni design nyingine ya kupika chipsi kwa design nyingine yenye muonekano mzuri. Tafadhali usiache kujaribu pishi hili, ni rahisi sana na najua kabisa utalipenda, utalifurahia. Ukiangalia muonekano wake unavutia. Unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, lakini vile vile kwa kulike, kwa kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki. Lakini vile vile usisahau kutuachia comment yako au ka emoji kwenye sehemu ya comment. Ni muhimu sana, inatutia moyo, lakini zaidi inatusaidia sana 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 kwa chaneli yetu kuwa, yani ni support kubwa sana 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 sana. Ukiangalia imekuwa na design nyingi, inaweza kuwa nilikuwa nasema ni spiral, ukivuta inavutika kabisa. Na kama bado hujaangalia mapishi yetu mengine, unaweza ukaangalia mapishi ya kupika half cake kwa design mpya kabisa ya kutumia vijiti hivi. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wa chini ya kushoto, upande wako wa kushoto sehemu ya chini kwenye video zinaonekana mbele ya screen yako, ukaweza kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho.